Mwezi wa 12 ikiwa ni hesabu za mwaka 24 zinaelekea ukingoni, Young Africans wapo nchini Algeria kukabiliana na MC Alger, moja kati ya nchi ambayo wamehudhuria safari hii mara tatu mfululizo, ukiachilia ile ya fainali ya shirikisho barani Afrika msimu jana. Pia hatua ya makundi walikutana na CR Belouizdad. Raundi hii wanakwenda kukutana na yule ambaye walikutana naye 2017 hatua ya mtoano kwa nia kufuzu hatua ya makundi, na wakafanikiwa kufunga bao moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Obrey Chirwa, lakini Kamusoko akafanya ya kwake. NASSORO, huwali gani? Kwanza tuanze na salamu ndugu yangu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, katujalia baraka tele na neema malmaula, mvua kidogo inanyesha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Bana, kama ulivyonisikia kwenye utangulizi hapo nimesema MC Alger washakutana, lakini ilikuwa ni upande wa kombe la shirikisho. Safari hii mnakutana ikiwa ni klabu bingwa, na wao kihistoria walishawahi kuwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Namna ambavyo umekitazama kikosi kwa mchezo ambao mlianza nao hapa, baadaye mkarejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini uelekeo wenu sasa kwa hivi sasa mchezo wa pili na ni hatua ya kuzikusanya zile pointi ambazo zitawahakikishieni ninyi kupita hatua ya robo fainali ama kusalia.
Kwanza tunamshukuru sisi Mwenyezi Mungu, ndani ya ardhi ya Algeria hii tunaenda mara ya tatu. Tunavyoenda mara ya tatu, ule uwanja tunaochezea mara zote tunaenda tunachezea uwanja ule ule.
Julai wa 5.
Julai wa 5. Ndio ule uwanja tunaochezea ule ule. Na ule uwanja sisi ndani ya fainali ulitugea matokeo. Sawa, ila kanuni ndizo ziliwapa kombe wao. Si ushaelewa? Ila leo kesho tunarudi tena kwenye hali za uwanja ule. Jafet, nataka nikwambie kitu kimoja. Tanzania ndio timu ya Yanga peke yake yenye uwezo wa kumpiga Mwarabu ndani ya dakika 90.
Simba Sports alimfunga hapa Mwarabu pia.
Hapa nimekuambia ndani ya Mwarabu. Ukizungumzia Misri, Algeria, Tunisia, si ushaelewa?
Yaani kwa taifa lake.
Yanga peke yake ndio mwenye kuchukua alama tatu ndani ya dakika 90.
Lakini historia huwekwa ili kuvunjwa. Ukirejea kwa msimu jana ambao mmefika hatua ya robo finali, CR Belouizdad waliwanyima matokeo pale kwenye uwanja wao. Vipi kwa MC Alger? Inaweza ikawa ni rahisi kama ambavyo unaona kwamba Young Africans watakwenda kuchukua matokeo ya alama tatu.
Timu ishajipanga, uongozi umejipanga, tumefika mapema kuzoea hali ya hewa. Jana timu imefanya mazoezi vizuri, hakuna sababu ya kwenda kukosa siku kumfunga ndani ya ardhi ile. Tuna uhakika kabisa ndani ya dakika 90 sisi tunaondoka na pointi 3. Hii hakuna shida Jafet. Ule uwanja sisi tunaujua tofauti wanavyoujua wao.
Kama ambavyo NASSORO unahitaji matokeo kutoka kwa MC Alger, ndivyo ambavyo ilikuwa ngumu kwa TP Mazembe kugawana pointi moja na MC Alger. Unakwenda nyumbani kwake ambapo yeye pia anahitaji zaidi zile alama tatu kwa sababu anatumia faida ya uwanja wa nyumbani. Kwako, yani natamani kujua urahisi unatoka wapi kwa Young Africans kupata matokeo ambayo unayazungumza.
Kwanza Jafet, nikwambie kitu kimoja. Mpira wa sasa hivi hakuna nyumbani hata ugenini. Si ushaelewa? Ukiwa na timu yako quality player, popote pale unachukua matokeo. Si ushaelewa? Sisi kuchukua matokeo ugenini hilo swala la kawaida. Timu yetu sisi inacheza vizuri sana ugenini kuliko Benjamin William Mkapa. Hii Jafet, fuatilia utakuja kuona. Na ndio maana tunakwambia sisi tunaenda kuchukua pointi 3. Sisi nje ya Tanzania tunacheza quality hali ya juu mno.
Sasa kwa nini iwe nje na sio ndani? Na mna kikosi bora, mnaamini wachezaji wenu wanaweza wakawapa kile mnachokihitaji muda wote.
Sisi tunaenda kuonesha quality watu kwao wajue hii timu inaenda kushinda nyumbani kwao. Sio tunabahatisha. Jafet, hii kaa nayo. Mechi za kufungwa Yanga Afrika Jafet, narudia mara mbili zishakwisha.
Zimeisha.
Mechi za kufungwa Yanga Afrika ishakwisha.
Ishia hapa nyumbani tu.
Zimebaki mechi za kushinda. Hakuna mtu anaobaki Jafet.
Mwalimu Ramovic amekuwa akizungumza mara kadhaa kuhusiana na fitness ya wachezaji, yaani utimamu wa mwili haupo kwenye 100% kama ambavyo ilikuwa kwa msimu jana kwa Young Africans, na timu imesafiri bila mwalimu wa fitness. Hii tafsiri yake ni nini, NASSORO? Pengine labda mnachokitarajia kikakosekana, au mnaamini kile ambacho mwalimu alikiweka kama sehemu ya mazoezi kitakwenda kuisaidia timu?
Mwalimu alichokiweka kama sehemu ya mazoezi itaenda kusaidia timu. Na ukizungumza mwalimu wa fitness, kwa mwalimu wa fitness kwa mwaka huu Yanga Afrika mwalimu amechemka.
Tusikae kufichana hata nini. Ukiona timu ina majeruhi wengi, kwa sababu ujue mwalimu wa fitness hafanyi kazi yake inavyotakiwa. Kama anafanya kazi yake inavyotakiwa, huwezi kuona majeruhi wengi. Si ushaelewa? Na hata Yanga inavyocheza ukiangalia unaona kabisa fitness imepungua ya mwaka jana na mwaka huu.
Sasa tatizo ni mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo yule yule ambaye alikuwepo kwenye msimu ambao mlikuwa mnafanya vyema, achilia mbali hapa hizi mechi tatu ambazo mmeanguka. Kwa nini iwe hapa? Ni kwamba umri wa wachezaji umesogea zaidi ama mbinu za mwalimu sasa zimefika ukingoni?
Ukisema wachezaji umri umeenda unawavunjia heshima wachezaji. Si ushaelewa? Mwalimu wa fitness unaweza kuwa mwaka huu vizuri, mwaka unaofuata ukawa vibaya.
Kwa vibaya.
Ndio mpira ulivyo. Si ushaelewa? Sasa sisi hatujamkatia tamaa, hata ni mwenyewe anajistukia tu. Si ushaelewa? Ila timu kweli fitness haina. Hata mwalimu huyu aliongea timu haina fitness ni sahihi, kwa sababu mpira unavyochezwa unaonekana.
Fitness
Si ushaelewa? Hauchezwi chumbani na hadharani.
ni hadharani.
Na Jafet, timu yetu ya mwaka jana na mwaka huu, Yanga majeruhi sana inapata mwaka huu. Si ushaelewa? Na timu ukiona inapata majeruhi sana, ujue mwalimu wa fitness kachemka.
Kwa hiyo hilo mnakubali kwa 100% Young Africans fitness.
100% mwalimu wa fitness kachemka, kwa sababu Yanga ina majeruhi.
Sasa kama unazungumza hilo utimamu wa 100% haupo, lipi ambalo unatarajia sasa kwa Waarabu kama una wasiwasi mwalimu wa fitness kazi yake hajaifanya kwa ufanisi unaotakika na hivyo wachezaji hawezi wakawa na fitness kwa 100%, vipi unakwenda kukabiliana na watu wenye hari, wenye uchu wa kutaka matokeo kutoka kwa Young Africans?
Jafet, nakurudia kitu kimoja nakwambia. Kesho hakuna sababu ya Yanga kukosa kushinda. Kesho hakuna sababu ya Yanga kukosa kushinda. Iwe mvua, iwe jua, Yanga inaenda kushinda. Na naomba kwa sababu Jumatatu hatutaonana. Kutakuwa na kunakuwa na sikukuu ya Muungano. Tutakuja kuonana Jumanne.
Uhuru, sio muungano. Uhuru.
Uhuru. Tutakuja kuonana Jumanne. Hii klipu itunze afu utakuja kuniletea Jumanne.
Jumanne.
Si ushaelewa? Mwalimu amemwambia ukweli mwalimu wa fitness. Hapo tusifichane, lazima tuambiane ukweli. Mwalimu kamwambia ukweli mwalimu wa fitness.
Kwamba bana hapo umechemka.
Hapa bwana umechemka. Sawa, yeye kasusa. Ukisusa tu wanakwenda, mwalimu anafanya mazoezi. Kama unaona jana timu imeingia imefanya mazoezi. Haina shaka yoyote. Si ushaelewa? Na pili, sisi vitu vyetu si hatufichifichi. Si ushaelewa? Yanga vitu vyao hawafichifichi. Yanga vitu vyao wanaongea live. Tofauti wengine kwa wachezaji wamesajiliwa, hela usajili hawajapewa, matokeo yake wananuna, wanashindwa kuongea ukweli.
E bana, mpo wote wawili kwa maana magiant wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, namaanisha ninyi Young Africans, watani zenu pia Simba Sports wapo Constantine kule kukabiliana na Constantine Football Club. Mchezo wao utakuwa ni tarehe 8, siku moja baada ya mchezo wa Young Africans. Vipi wao unawatazama vipi? Rekodi zao ni kubwa zaidi kuliko wale wanaokwenda kukabiliana nao, lakini haiwafanyi waidharau mechi. Unawatazamaje kwenye gemu ya kwao?
Mimi ninavyowatazama kwenye game yao, Simba hajawahi kushinda Algeria. Si ushaelewa? Simba hajawahi kushinda Algeria. Kwa hiyo kushinda itakuwa ngumu kwa sababu anavyoondoka tu wachezaji wengine wamesusa. Kwa hiyo unategemea kwenda kushinda?
Wakina nani ambao wamesusa?
Kagoma kasusa anadai, kwani kuna siri?
Lakini Kagoma ni miongoni mwa wale ambao wamesafiri kwenda Algeria kaka.
Kagoma anadai na posti za Simba zote kafuta na Kagoma hawezi kucheza. Mimi nakuja kukuambia.
Maelezo ya Ahmed Ali anasema bado ni mali ya Simba Sports. Hayo mambo ya kimtandao yasiwababaishe.
Na kurudia tena. Sawa, hii kupooza kitu kinachotokea ndio kawaida yao Simba. Lakini hakuna kisichojulikana. Kagoma anadai. Sawa? Hela ya usajili Kagoma hajapata.
Mpaka leo
Nakwambia tena hii kanana nakwambia hela ya usajili Kagoma hajapata.
umeipatia wapi una?
Hii nakwambia ya ndani hii. Na kama anaweza Ahmed Ally aje kukanusha. Hela usajili Kagoma hajapata.
Kwa hiyo unahisi amesusa. Sasa kwa nini aondoke na timu na amesusa?
Utaniambia kama atacheza. Sasa hivi kaja na story nyingine anakuambia akicheza peke yake haumwi. Akicheza mazoezi na Simba anaumwa.
Imekuwa hivyo.
Haujamsikia?
Asijasikia hiyo.
Kama vile sisi mtu wetu wa karibu huko.
Kodi mnazipata.
Kodi sisi tunazipata kirahisi, ndio maana nakwambia akicheza na klabu ya Simba mazoezi nyama za paja zinamuuma. Akicheza peke yake nyama za paja hazimuumi.
Kwa hiyo hiyo ni sawa na ile ya Dube akipangiwa mechi kichwa kinauma.
Dube hapangiwi kichwa kimuumi Dube. Dube bado wakati wa kufunga tu. Dube hakuna mechi alokosa kucheza katoka majeruhi. Si ushaelewa? Dube anasubiri wakati wa kufunga.
Kama Mbappe Real Madrid wanasubiri wakati ukifika watafunga.
Sasa wakati itakuwa muda gani?
Wakati Algeria ndo wanaenda kuanza kufunga. Kaa kesho vizuri kwenye TV, kwenye runinga angalia.
Kaka, ahadi zako sasa zinatuchosha.
Nakwambia tena, kaa kwenye runinga vizuri. Mpomelela Dube mtoto wa mfalme kesho anaanza kurudi kwenye kamba.
Hat-trick iligoma.
Hatriki bado haijagoma kwa sababu nisubiri basi nisubiri Jafeti.
Kwenye mechi ambayo uliahidi kwamba mechi hii anakwenda kufunga ilikuwa pale Azam Complex, lakini bahati mbaya mkafungwa nyie.
Jafeti, hatriki haijagoma kwa sababu nimekuambia kitu kimoja. Mpaka leo ndani ya ligi ya Tanzania hakuna aliyofunga triki, yupo?
Bado hakuna ndio.
Dube ndo anakuja kufunga triki ya kwanza. Hii kanayo. Sasa akitokea mtu mwingine akifunga triki njoo niulize. Ila mimi bado nawashikilia pale pale. Hatriki ya kwanza kwenye ligi ya Tanzania anakuja kufunga Mpumelelo Dube.
Hali ya hewa ya Algeria ni baridi kali sana. Unadhani labda inaweza ikaathiri kwa namna moja au nyingine mchezo wa Young Africans kwa MC Alger?
Kwa jana nilivyomsikiliza kapteni haituwezi kutuasili kwa sababu sisi mpaka leo tunafikisha siku ya tatu. Mpaka tunafika siku ya tatu maana hali ya hewa tayari ushafanyaje? Ushaizoea. Si ushaelewa. Kwa hiyo hali ya kawaida na Algeria si kucheza baridi, tushawahi kucheza. Nimekuambia tena Algeria sisi finali tumepiga pale baridi kali. Sawa, sisi tulichukua pointi 3, tulishindwa kuchukua kombe kwa sababu ya kanuni. Kwa hiyo tunarudi tena Algeria na uwanja ule ule. Ule uwanja uzuri wa tripu hii hakuna mashabiki. Uzuri wake mechi ya Yanga haina mashabiki.
Walikuwa na wachezaji.
Hamna joto, zilipigwa fataki, uwanja ulikuwa uonekani lakini sisi tuliwaweka. Itakuwa leo hakuna mashabiki.
Amani inatawala.
Jafeti kaa nayo tunampiga yeye Alger, tunarudi tunaenda kumpiga Mazembe. Tunakuwa na pointi 6, Mazembe anakuja kufa hapa pointi 9. Tayari safari tayari.
Hesabu hiyo mbona kama umeirahisisha sana?
Nakwambia tena Mazembe lazima nje ndani.
Nje ndani Mazembe.
Nje ndani.
Young Africans kumfunga TP Englebert tu
Swala kawaida kabisa. Na wala alishangazi.
nje ndani.
Kwani itakuwa mara kwanza?
Hashirikishwi ikiwezekana.
Katika timu za Tanzania Yanga peke yake ndo anampiga Mazembe nje ndani, hakuna timu nyingine yoyote.
Lakini sasa tazama nyakati mbili tofauti.
Sio nyakati na kurudia tena. Katika timu za Tanzania hakuna timu yoyote iliyowahi kumfunga Mazembe dhidi ya Yanga. Sio nyumbani na ugenini, hata mechi moja hakuna.
Kwa hiyo sasa hivi unajiwekea matarajio ya kwamba unachokihitaji utakipata kutoka kwa Mazembe kwa sababu ulimfunga kule kwa upande wa shirikisho.
Sio nilimfunga shirikisho. Hata mechi hii tumeenda kucheza na Mazembe. Mazembe anakufa Kongo, anakufa Dar es Salaam.
Waikamate hiyo.
Hii kaa nayo, Mazembe anakufa Kongo, anakufa Dar es Salaam. Sisi hakuna kwenda kutuzuia kundi lile kwenda kucheza robo finali.
Vipi kwa mwalimu Ramovic, itakuwa ndo mchezo wake wa tatu sasa. Achilia mbali alioanza na Al Hilal ya Omdurman, akaja kucheza ligi kuu na Namungo. Safari hii pia ametoka nje ya taifa la Tanzania, yupo kwa Waarabu Algeria. Unadhani mahesabu yake anapaswa kuyachanga vipi ili mchezo huu ukawe ni mchezo wa matokeo kwa upande wake mwalimu, kwa sababu unamuongezea kitu, lakini kwa mashabiki unaongeza furaha na alama tatu ambazo zinawapa matumaini ya wao kuvuka kwenda hatua ya robo finali?
Kwanza sema Jerumani mashine. Jerumani mashine.
Jina
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao.
kwao.
Sina mashaka na mwalimu na wala sina wasiwasi na sina hata cha kumpa. Sijui nimpe ushauri, hamna. Mwalimu anajua, sisi tunasubiri. Hakuna shaka kabisa na mwalimu.
Wasiwasi hamna.
Hakuna wasiwasi kabisa. Yaani timu yetu ipo katika mikono salama.
Maliza na wana Young Africans, maliza na mchezo.
Watu wa Yanga Afrika na waomba kesho wakae kwenye TV waangalie burudani. Ushindi lazima, sio yali.
Muda wa mchezo.
Muda mchezo, mechi inachezwa saa 1. Sawa. Mechi inachezwa saa 1. Kwa hiyo kaa kwenye runinga yako, kaa angalia, chukua juisi yako, maji yako ya GSM weka pembeni, angalia burudani. Pointi 3 lazima zinapatikana Jafet.
Lazima.
Lazima, sio yali.
Yaani hiyo umeiwekea lazima.
Hii lazima, sio yali.
Unajiamini kaka?
Ukiwa na timu bora.
Maana unajua sasa hivi watu wanasema ukisema ile Yanga hii unaifungaje watu wanaogopa, wanasema subiri dakika 90.
Nakwambia tena Jafet, Yanga bado ipo kwenye ubora na itaendelea kwenye ubora wake. Sisi tunataka kwenda kuionyesha Afrika Yanga nani.
Sasa hivi ni level za Afrika.
Tunaenda kuionyesha Afrika Yanga nani.
Hapa ndani wameshawafahamu kwamba Yanga hii inafunguaje sasa.
Nakwambia tena, tunaenda kuonesha Afrika Yanga nani. Tunaenda kushinda mechi 2 za ugenini mfululizo.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante.